Kitu kinachopotea, sio kila kitu kinachoondoka, sio kila mpenzi anayekukataa au kukuacha, sio kila kitu ambacho unaona wewe unakihitaji leo hakiji, unakata tamaa au unajisikia vibaya. Kuna watu ambao wanatamani watoke nyumbani kwao leo, kumbe kuna majambazi au kuna watu wabaya ambao wanawasubiri huko nje kuwazuru au kuwaangamiza. Sio kila kitu unachokipanga kwenye maisha yako unataka kiwe vile kama ambavyo wewe unataka kiwe. Wewe una mipango yako, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake zaidi ya ile ambayo wewe unayo leo. Huwezi ukajua kile ambacho ulikuwa unataka kiwe leo, huenda kingekupeleka kaburini, ungekufa. Kuna watu leo hii walinunua gari, baada ya kununua gari hajamaliza wiki ile gari imeenda imemuua.
الحال فينا ما استقام والنور غاب وما ظهر، فهل ترى هذا يسر؟
Kuna watu walikuwa wanatafuta kazi, wakapata kazi ya ujenzi au ya kwenda kuchimba mashimo, vifusi vikawafukia huko kwenye magoldi, kwenye madini.
فبدأ السؤال هنا يدور، إلى متى؟
Kwa hiyo sio kila kitu ambacho kinaondoka kwenye maisha yako au kinakukataa au Mungu hajaruhusu wewe sasa hivi uwe nacho ukadhani hautakuwa nacho au ni mikosi, ni nuksi.
إلى متى؟ فهنا خراب الأعمار، وهناك يخنقنا الحصار، وترى بأعيننا الدمع كالشمس رابعة.
No, Mwenyezi Mungu ana mipango mikubwa sana kwenye maisha yako. Huenda sasa hivi haruhusu jambo litokee kwa sababu anajua kwamba litakapotokea wewe utaenda utapata madhara, utapata shida, utapata matatizo. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini mambo yangu mwaka huu hayajafanyika? Kwa nini mwaka huu sijapata fedha? Kwa nini mwaka huu nilisema utakuwa mwaka wangu haujawa? Kwa nini nilisema nitanunua gari, nitanunua nyumba, nitanunua ofisi, nitakuwa na kila kitu, lakini hakijawa? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ana mipango mizuri na bora kuliko ile ambayo unayo wewe. Wewe una mipango yako, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Huwezi ukajua yeye anaona nini ambacho wewe huoni. Kuna wakati Mwenyezi Mungu anawaondoa watu kwenye maisha yako kwa sababu anasikia mambo ambayo wewe huyasikii, anaona mambo ambayo wewe huyaoni. Huwezi ukajua ndugu zako, jamaa na marafiki huwa wanazungumza nini wewe usipokuwepo. Mwenyezi Mungu amewaondoa, amemwondoa mpenzi, ameondoa ndugu, ameondoa rafiki kwa sababu anajua mipango yao, wana mipango ya kukuzuru, ya kukuangamiza. Usikate tamaa wala kuvunjika moyo kwa sababu mwaka huu haujaenda kama vile ambavyo wewe ulipanga. Mwenyezi Mungu ana mipango bora zaidi ya mipango yako. Huenda naweza nikaonekana sifai au unaweza ukaonekana ufai leo, lakini huenda kuanzia mwaka 2026 ukaenda kuwa mwaka bora sana kwenye maisha yako. Nikutakie siku njema.